Abiria waliokuwa wakisafiri kuelekea mikoani kupitia njia ya Moshi Arusha wamelazimika kusimama kwa zaidi ya saa moja mara baada ya nguzo ya umeme kukatika na nyaya zake kuanguka na kuziba barabara katika eneo la karibu na Moshi Technical mkoani Kilimanjaro. Mashuhuda wa tukio hilo wameliomba shirika la umeme Tanzania TANESCO kuhakikisha linaboresha miundombinu ya kupitisha umeme ili kuweza kuepukana na changamoto ambazo zinaweza kuepukika. Aidha, inaelezwa kuwa tukio hilo limetokea wakati umeme ukiwa umekatika, hali ambayo imesaidia kusiwepo na madhara yoyote kibinadamu na mali katika eneo hilo. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Raymond William.
Kwa jina naitwa Joseph Kanuti, natokea Moshi Technical, ni mtumishi wa Moshi Technical. Tulikuwa tunatoa taarifa muda mrefu na mkuu wa shule wa Moshi Technical ashakutoa taarifa hizo, lakini bado hawafanyi kazi kwa wakati.
Kuhusiana na nguzo hii.
Yeah. Maana nguzo hii inaleta umeme hadi humu ndani Technical.
Ninachokiona hapa, huu ni uzembe wa TANESCO. Kwa maana TANESCO ingekuwa wanacheki hizi nguzo ambazo inaonekana hizi nguzo zimeoza.
Mimi nilikuwa naendesha gari nikasikia vitu huko juu vina sauti sauti. Umeona? Nikasimama kwenda kuangalia ni nini ambayo imetokea, nikakuta ni waya zimekatika. Haya basi nikasimama hapo.
Hatua za haraka ziweze kuchukuliwa kwa sababu ukizingatia hii ni barabara kuu, barabara ambayo yanapita magari mengi sana, na ni barabara inayounganisha mkoa huu na mikoa jirani kama Arusha.
Majina naitwa Mhandisi Grace Ntungi, meneja wa TANESCO mkoa wa Kilimanjaro. Ni kweli tulipokea taarifa ya changamoto ambayo imejitokeza maeneo ya Moshi Technical ambapo nyaya zilikatika zikaangukia barabarani na kusababisha msongamano wa magari. Lakini baada ya kupata taarifa binafsi nilipokea simu kutoka kwa meya wa mji wa Moshi, na wakati huo huo tukatuma mafundi kwa ajili ya kwenda eneo hilo. Lakini pamoja na kutuma mafundi ambao walitangulia, lakini tulituma tena mafundi wengine kwa kuhofia labda kama watakuwa wako mbali na eneo la tukio. Changamoto iliyotokea pale siwezi kuwa na uhakika sasa mpaka mafundi watakaporudi, kwa sababu hatujui kama ni gari lilikata zile nyaya, labda mzigo ulikuwa mrefu kwenye gari ukakata. Kwa hiyo mafundi watakaporejea watatupa tathmini ya tatizo ambalo wamelikuta katika lile eneo.